Mudavadi alikuwa katika kaunti ya Murang'a kusaka uungwaji mkono mbali na sherehe ya kumkaribisha Simon Gikuru aliyeteuliwa majuzi kuwa katibu mkuu wa chama hicho. Akachukua fursa hiyo kutilia shime umuhimu wa vijana kutwika majukumu ya uongozi awamu hii.
Tunataka Wakenya watambue kwamba uongozi ni hekima ambayo Mungu amekupatia. Uongozi sio mtu kufikiri kwamba nikiwa na mali huo ndio uongozi. Kwa hivyo tumekuja hapa na mimi nasema huyu kijana kama vijana wengine wengi katika taifa letu wanastahili kupewa nafasi ya uongozi. Tusiwaambie kwamba siku zenu zitakuja baadaye ama nyinyi ni viongozi wa kesho. Mimi nasema tumeleta Gikuru hapa kuhakikisha kwa vijana kwamba leo ndio siku yao.
Huku akisifia chama chake kwa kuwateua vijana Nathaniel Mong'are na Gikuru katika nyadhifa za uongozi, alivitaka vyama vingine kuiga mfano huo.
Kwa hivyo sisi tumesema wacha tukuje hapa tutoe mbegu ya Secretary General hapa, ndio chama cha ANC kisikike katika taifa letu. Na hatukulenga ati tunatafuta mtu ambaye ana mali. Hapana.
Aidha, aliwarai wenyeji kumuunga mkono katika azma yake ya kuingia Ikulu, akiahidi kuleta maendeleo muhimu.
Tunataka vijana wahusishwe kila pahali, kila sekta, kama ni ya kiuchumi, kama ni ya elimu, kama ni ya biashara, kama ni ya uongozi. Tunataka vijana wawe mstari wa mbele, tutembee pamoja na hawa ili wapate ile tajriba tukitembea na hawa. Kwa hivyo mimi nataka tu niombe wale ambao mko hapa, nataka muunge Secretary General wetu wa ANC mkono, mumpatie maarifa, mumpatie mawaidha ili tushikane, kwa sababu yeye ndio atakuwa sasa ile face ya ANC tukienda mbele katika taifa Kenya.